Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Guide,
Ni wito kwa asili
and shape young lives
na kutengeneza maisha ya watu wadogo au watoto wadogo
with love and compassion.
kwa kuongozwa na uvumilivu na upendo.
Jesus said in Matthew 19, he said, let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to these.
Kile kitabu cha Mathayo kinasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao na msiwazuie.
Whoops, hold on.
Ni uhusiano wa wito wa Mungu.
As you care for these little precious ones, remember that.
Kwa mkiwathamini sana na kuwatunza hawa watoto wadogo,
As you proceed with your work, may you be filled with wisdom and patience
wakati unaendelea na kazi hii ya malezi, acha ujazwe na hekima na maarifa
and kindness as you embark on this journey.
na utu katika safari hii.
Trust in God to lead you.
Mwamini Mungu akuongoze.
And may your hands and hearts always be blessed.
Acha mikono yako na moyo wako siku zote uwe ubarikiwe.
Be blessed to make a difference in the lives of the children.
Ubarikiwe utende tofauti na wengine wanavyofanya.
Go forth in faith.
Nenda kwa imani,
Go forth in faith, and may his grace be with you always.
nenda kwa imani na neema ya Mungu iwe mbele yako.
And congratulations, and may God bless you.
Na mbarikiwe sana na hongereni na Mungu hawabariki sana sana. Makofi kwa mkurugenzi wa Neema Village. Osiligi Village, Osiligi Center.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Daniel Kasikiwe, lakini Mheshimiwa mkuu wa chuo Mwalimu Mbise, dada yangu Kim, mkurugenzi wa Neema Village, kwa niaba ya Babu Michael na Bibi Doris, lakini pia mwakilishi wa Akron Mama Musa, viongozi wetu na viongozi wengine katika taasisi mbalimbali na walimu wetu wa kituo. Mimi nimekuwepo hapa kwa sababu ya mwaliko. Nimealikwa na binti yangu Maria Anania, lakini pamoja na Eva, lakini baadaye nilipokuja pia nikakutana na mgeni rasmi hapa, nikajisikia kwamba ni ndugu. Naomba nitumie nafasi hii kutoa pongezi kwanza kabisa kwa uongozi wa nchi yetu. Uongozi wa nchi yetu imewezesha shughuli kama hizi kufanyika. Uongozi wa nchi yetu umewezesha Mwalimu Mbise kuanzisha vituo kama hivi ambavyo watu kama hawa wangelazimika kwenda Dar es Salaam ambayo wasingeweza, wangelazimika kwenda Dodoma ambayo wasingeweza, wangelazimika hata kwenda nje ya nchi kujifunza haya ambayo wameyajifunza. Lakini kutokana na uongozi wetu wa nchi yetu tumeweza kuwa na vyuo kama hivi ambavyo vinawawezesha wengine kuweza kupata yale masomo ambayo wangeyafuata. Tuipongeze nchi yetu kwa sababu ya utawala mzuri bora. Lakini naomba nitumie nafasi hii pia kupongeza uongozi wa chuo cha Global Montessori Institute kwa kupata maono kama haya ambayo yanawawezesha vijana wetu kuweza kupata kila ambacho wasingeliweza kupata. Naomba niwapongeze na ninaomba mpambane kupiga vita ili leo mko katika hatua hii na kesho muwe katika hatua nyingine. Kama mko kwenye hatua ya kutoa certificate, sasa muende kwenye diploma, hata mtoke diploma muende degree, na kutokana na sera za nchi yetu hayo yote yanaweza.
Tumefika salama, tumesoma mwaka mmoja na leo tuna graduate. Tunamshukuru Mungu. Shukrani kwa wazazi na walezi na watu wote ambao wameweza kutuwezesha kufika mahali hapa. Amen.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.